Nyake wa baba, nyake wa baba, nyake wa baba, nyake wa baba. Wavyoa?
No bibi wiki vila vila.
Abe no wanu vyo amatona ili nimalizane a.
No bishimo sa bibi lia. Ine na onkolo wiki ono mwenyekiti. Sino suku shimo mmele waelewa. Shiki na malo nsobola sobola bilon.
Kolo nsobole chankana kiali.
Ya lila bin. Sawa biwele awo ine bino naya. Shiki kama tukila.
Kaso yani nimshikani bisusu abino byane bino ibi kabyata. Oso nyuma no besango. Norumia ni bakiwa kipaumbele.
Lakini rusuku lwabo byele beno mwashibe kipaumbele. Sawa sawa ule shida.
Sa Alon. Naibele shinibele mwiti otosa numi.
Tosha tosha.
Sasa jebi titonge amusuku namona twamba majibu ndumi wane shike watenda vilusu alyalondo.
Ala ndo abo lwachi bama.
Alyalondo abula chiwa ndume wane yani.
Na afu ube bibyo bitu mutumia shimo elewelewa ube. Biashara ao byosumilo madeni. To asata kidogo itusunga nyinya bi. Sawa, lakini ono ni muya ono ina lolo muntu na una watili chavetu kwanza hata chimo shileo twalole vile itushi watili mama luno lusuku au maishi kama nampata lakini
Sawa ndume wane nashukuru mange muno aita vivyo kwa jivino vilo chiwama yani wao seshina lembe kabisa yani ile basi nosi.
betu bose twapaswi bengela mitema vivyo ndo maana ili ivochi na ali netu betu bose. Kwa hiyo hapa ni vana wasiwasi ni elo lola uno bili bashi watili chini banani.
Sawa ndume wane.
Sawa mwashika.
Sawa mwike shino ngeni mo.
Wanabunju oye! Wanabunju oye! Karibuni sana. Leo tumewaiteni, kuna jambo moja ambayo tunataka tuwaeleze. Najua tumeshukuru kwa sababu mmetuchagua, lakini hatuwezi tukaanza uongozi au tukaanza kazi kabla hatujaonana na nyie wanakijiji wetu. Mimi sitokuwa na mengi ya kusema, labda tu nimkaribishe mwenyekiti mkuu aweze kuwakilisha yale ambayo anayandaa kwa ajili ya uongozi wote jumla. Wanabunju oye! Karibu mheshimiwa mwenyekiti.
Wanabunju oye! Wanabunju oye! Wanabunju oye! Wanabunju oye! Yaani tunatakiwa kuwa na shamsham kama hizo. Jamani Wanabunju, kama nimesimama hapa mbele zenu ni kwa sababu ya matakwa yenu nyinyi wenyewe. Leo mmenifanya kuwa mwenyekiti wa kijiji cha Bunju kulingana na kuwa na ujana wangu, sijui na nilivyo kila kitu na ukosefu kila kitu, mkanichagua kuwa mwenyekiti wa kijiji cha Bunju. Hilo nawashukuru sana. Kiukweli kusema kwamba najua kwamba mwenyekiti aliyekuwepo alikuwa na sapoti vitu baadhi, alikuwa anafanya vitu baadhi, alishirikiana na wanakijiji wa Bunju kufikisha kijiji cha Bunju hadi hapo mimi nilichokikuta, na mkanipa mwenyekiti mpaka leo nawasimamia. Wanabunju oye! Jamani, nashukuru sana. Yaani labda niwaahidi kuwa nitafanya kila kitu kwa wanakijiji wa Bunju ili mradi kuhakikisha kila mwanakijiji hapo wa Bunju hapo amefurahi.
Pale! Piga makofi. Asante sana.
Kulingana na hivyo basi, madhaifu kubebeana, na mimi ni binadamu, sio malaika, sijakamilika. Pale unapoona jamani, mwenyekiti kama makamu wangu hapa, mwenyekiti jamani, kuna kitu ambacho hakiendi sawa, unanifuata unaniambia. Yaani tunashirikiana. Wanabunju oye! Tunashirikiana kulingana na jinsi kijiji chetu ili tuone jinsi gani kinafika mbele. Kwa sababu kama kuna serikali, mimi ndio serikali. Juzi kuta tu nimeongea na rais. Yaani mlivyoniambia tu, yeye ndio mwenyekiti. Rais simu kri.
Mwenyekiti, nimekusikia wewe nini? Nikasema usijali, nani rais, mimi ndio mwenyekiti wa Bunju. Wana Bunju oye! Jamani, sitakuwa na mengi ya kusema kulingana na kusema kwamba zilikuwa ni shukrani za dhati kuwarudishia kulingana na jinsi mlivyonichagua kuwa mwenyekiti wenu wa Bunju. Kulingana na hivyo basi, najua kuna wenye kazi zao na wenye mishemishe zao kulingana na kijiji tulivyo. Kwa hiyo sidhani kama kuna waneno yoyote lile la kusema, aseme, ama kama hakuna tusambae tukaendelee na kazi.
Au hata swali.
Au ataswali. Karibu kijana.
Nakwenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa kunipa nafasi hii, maana sikuwa nategemea, ila ulivyoongea nisikia kama ulizungumzia swala vipaji, kama kijiji chetu tunabidi tuweke vipaji sawa, tuendeleze vipaji.
Tuendelee.
Sasa hivyo hivyo mimi ni mwigizaji, na kama mimi ni mwigizaji ningependa changu kipaji kiendelee mbele, na yule mwenyekiti ambaye aliyopitaga wa mbele alikuwa tunashirikiana naye vizuri, yani tulikuwa tunashirikiana sisi naye tulikuwa tunashirikiana vizuri, na ningetoa ombi langu kwenu nyinyi viongozi, hivyo hivyo venye tulikuwa tunashirikiana na yule mwenyekiti, tushirikiane na nyinyi ili tuendelee na kijiji chetu. Ndio hilo tu mwenyekiti.
Ombi hiyo ni kwa kamati yote, sio kwa mwenyekiti tu. Kamati yote ya kijiji.
Jamani wana Bunju oye! Sitaongelea kwa kusimama, lakini tumpigie makofi.
Ndio maendeleo ya kijiji chetu.
Yaani lazima vijana kama wao wanahitajika. Yaani tunapiga Bunju unatakiwa kusikilika huko. Kama kuna vijana asante sana kwa sababu uko mbali, ningekupa kalamu yangu lakini ni ya kazi. Ningekupa kalamu kaishi nayo kabisa. Yaani usiogope. Wanakijiji wenzangu, tunatakiwa kushirikiana na hawa vijana wenye vipaji.
Ndio.
Na unasikia hii hoja, unasikia?
Vizuri sana.
Tuishirikiane nao kwa kile kidogo umeenda ukalima kidogo ukaleta sijui maharagi, kikombe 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 kikombe, mchele kikombe, tukauza kidogo. Vijana wakafanya kazi zao, kipaji kikaendelea, Bunju yetu ikaonekana kuwa kuna vipaji, na mwisho wa siku Bunju tukaanza kujenga magorofa. Mimi kama mwenyekiti wa kijiji nikajenga gorofa la kwanza.
Wapi?
Bunju. Basi kulingana na hivyo jamani, wana Bunju oye! Changamoto za mimi na mwenyekiti mwenzangu hapa.
Asante sana.
Kwa hiyo sitakuwa na mengi kama tulivyosikia jamani, tuwe na upendo. Tupendane kwenye kijiji, madhaifu kubebeana. Tusiwe na hali za kusema kwamba unafanya kitu cha mwenza. Tena kitu kingine nilikuwa nimesahau. Unatoa mgeni huko ametoka huko anaingia bila kumfikisha kwa mwenyekiti. Hilo ni kosa.
Tena kosa kubwa. Tena kosa kubwa.
Unafungwa kabisa miezi 6 chumbani kwako gerezani. Una nani? Yaani hapana, msicheke mwenyekiti. Yaani wana kijiji. Msije mkacheka. Yaani mnatakiwa na ikifika hatua ya kusema kwamba kabisa mtu umempata mgeni, mlete kwa mwenyekiti. Jamani mwenyekiti, mimi nina mgeni ametokea sijui Kayaragu, ametokea wapi? Kama ni mgeni wako hamna shida, akaribie, anaorozeshwa nini? Kwa sababu mimi ndiyo serikali na tunaenda na serikali.
Ndio.
Tuko sawa na Bunju? Ndio. Asante sana kwa kunisikiliza, sitakuwa na mengi ya kusema. Mimi acha niwaache. Na kwa mengi zaidi nitaitwa tena.
Asante.
Kukiwa na mengi mabadiliko nini, tutakuwa tunaitana kwa kushirikiana. Tuko sawa wana Bunju oye? Asanteni sana. Mimi nilikuwa naelekea
Wakwenda shambani waende, wakwenda wapi waende. Kwaheri.
Wana Bunju oye!
Amna, mimi nipo. Sema unajua shughuli shughuli, kazi nyumbani kwa kidogo nakuwa busy. Sipati muda wa kutoka.
Maana nimeshangaa sana kuona kwenye mkutano pale.
Hapana, mimi.
Vipi siku hizi unaongea na rafiki yako?
Rafiki yangu waga naongea naye, lakini sasa hivi nina kitu kama cha miezi 3 sijaongea naye.
Da. Rafiki yako bwana ananisumbua sana. Yaani toka alivyoenda mpaka sasa hivi mimi sijawahi kuongea naye. Nimeongea naye mara moja tena bado ndo anafika. Shindwa kuelewa kwa nini ananifanyia hivi, lakini nahisi kwamba ni kwa sababu nampenda ndio maana ananifanyia hivi. Yeah. Kwa sababu nishajitahidi kumuelewesha ndio vile hataki kunielewa kabisa. Okay, tuachane na huko. Mary, mimi kama nimekukimbilia mpaka saa hizi, kuna mambo nataka niongee nawe.
Nakusikiliza.
So, najua kwamba itakushangaza lakini hakuna jinsi, inabidi mimi kutamka haya maneno. Mary, unajua kwamba nilikuwa nampenda sana rafiki yako. Sana tena sana. Lakini rafiki yako hayuko tayari kwamba kushirikiana na mimi katika hili. Ashanisumbua vya kutosha. Na mimi naanza kujihisi kwamba ni mpweke sana ninapokaa mwenyewe. Siende mbali Mary. Mimi niseme kwamba nahitaji mahusiano na wewe.
Yani wiki ni shile ala no sala lakini uno bwana wa chakula talintwa.
Kweli.
Simomona kama twapata muntu natongoza shi. Nchito emu vitenda bino mane te bolombo bi.
Ntebolombo.
Lakini ombele na lusuku ombele na masuku ito tochana lungi ito tochana lungi.
Sasa unata bendele musola ya tofauti ngano wiki aile mtu ile wachakulo na eli yake ya kwanza witenda. Mtu akitangolo elelwa nile mwashikilile sasa watu bashimone uno mtu kweli twabe ange ile vile lakini tero tangolo.
Omona ula wa amanda yuna bele nsoshi. Gina luva omwe. Lakini ula bana inikewe tale tale kama nchakula malo nchakwela ichi gani ishimutangala tangalo wije kama macha utewi.
Ndi?
Sasa kama utwana macha na basha bechusa.
Obetu ele tuelolele lungilinganisha vitu byani kwa machi bina binu kiongoza kibale kiongozi.
Hewasa ngwa ocho na tana anje. Abu otelwa ale ito amona nosi. Tatwa una vitoke lakini tale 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 atai. Lakini sawa ya nesama. Wiki amuchunge na vyose vitwatenda ila nisheni tatizo ya nesama.
Tatizo.
Mabu alwala manga, yani mere muku alwala kwa kweli.
Kweli.
Mere muku alwala. Kama nyakivu wantu alwala ndio ike bechuma hapo. Ya unatomone.
Hicho ni kweli.
Sasa hata yake hali tele yange. Kwa kweli. Tana ulana na suku cha kutosha kabisa ile mtu sasa. Mwichangelila changelila. Kasha mwana ule tatizo cha msumbua na atakiwa abo ulwachi kwake bunaona. Na unwa laki anisa.
Laki
ya shilingi. Siete luno lusuku anu na chimba. Kwa hiyo nashimona atantango ni otenge kama unabana na uwezekano atelechine luno lusuku niyo sunganya walondo ubuwe mpaka nishimo na bwise elelo wipata hicho faranga baada ya siku mwenji, yani mwenu inga umwisho kabisa. Sasa hali yake tuichileke mpaka u kama unaba nuwezekano atilecheine luno lusuku niyo sunganya alondo basi mwekwinga na Nalole vile hivi nishi otole chicho faranga.
Watenda laki.
Kiau. Sasa kwanza siwezi kwa sababu wewe mwenyewe unajua jinsi nilivyokuwa mimi na rafiki yangu. Ni watu ambao ni marafiki wa karibu sana. Siwezi kumfanyia hivyo.
Mary, najua yule ni rafiki yako na mnapendana sana na mnashirikiana kwa kila kitu, lakini ningeomba angalie upande wangu pia. Naumia.
Sawa, mimi kwanza nina haraka, nataka niwe kidogo nyumbani. Kwa kuhusu hilo swala ambalo umeniambia, ni ngumu lakini nitakufikiria.
Sipoa, haina noma, ila ningekuomba.
Tutaongea bwana hata kesho, acha mimi niende.
Sawa, haina noma.
Poa.
Laki tata.
Ala omo mwene.
Aoma tata, aoma na omwa kabisa. Na umone na vya vitundu byose na ndilo hakuna deni. Lakini longe imu changelo na to
Bo weta kucho wanduku yana. Ku iyo.
uluchala tumuyala kala kanose.
Olo chala. Sanduku yane. Ine. Mba mwane bino sina amba nabone kutochi wa una uo. Ina kumufanga kuna ungelicha kidogo. Nebo bwabula mwejo icho laki anuma na ushirombele nunu nani nabo ungani musiba na njala. Yani nabo ungani. Usiku shida fulani na shitumi eche.
Ambungu atilichane sana.
Sasa tenda tu ile etu yani bo tuli batu baichane uli no wiki ine nungeni che ubi byangene tu obe niche ane wiche. Lakini taule shida ndio lufaranga loleo lakini ubyo solola nose
Sawa. Nukanyamangani sana wiki isambulilie ela na michiko.
solola vile michiko yo solola juu hano anile shile na hemo lakini tutango yomboka twalole lulufanga na ukatiliche elo taule shida.
Tuitaka tu.
Ya, sasa jamani, nadhani kwamba hapa nilipowapeleka pametosha. Nadhani begi hili hapa.
Sasa tunafanyaje?
Ya, kilichopo ni kwamba kama tulivyopanga na kama ratiba nzima ilivyo. Kwa hiyo sidhani kama tunaweza tukaenda tofauti na hapo.
Sawa. Na vipi katika begi kuna chochote ulikiweka cha kutokidhi?
Sijaweka kwa sababu unajua tunakoenda ni kwenye raia. Alafu tena labda inaweza ikatokea wakataka kukagua hilo begi. Kwa hiyo sijaweka chochote. Ila kwa sababu nakuja, nadhani naweza nikaja na kila kitu.
Okay. Lakini mawasiliano ni muhimu bro.
Yani.
Ya, kuhusu hilo msijali, kuna kitu ambacho nimekipanga hapa. Nadhani kitawatosha kwa hapo.
Okay. Okay, asante. Basi sawa. Sisi tu tukutoe hofu kwamba sisi ni wanaume wa shoka na kile tulichokipanga lazima kitafanyika kama kinavyotakiwa.
Basi. Okay, hamna shida. Kwa hiyo tutawasiliana.
Okay, thank you for your respect.
Safari njema baba.
Asante sana.
Poa.
Haya.
Asante asante.
Karibu sana. Karibu mbele. Sasa nchikono ano.
Yeah.
Nchikono. Tenda lakie.
Ndio.
Ko. Bana na wono nchiko jameni ya ubetu imona ubolie nane.
Ndio.
Yatuma na wono nchiko ichile shida chile manga ono tomola.
Ucho bibi unge biyo. Nakuno bwana ufalanga nabo unganile na itu atumani ungeo. Lakini juwatenda mwinga yemo ina oba kanyamanga nobo lina nobo ngona shida eno ichanga. Yani uatele chibivi kana leo kaenda bi. Falanga chipita cho chibalo. Polisi bino basube ana mashahidi ya. Ikana leo. Eko.
Yeah, nakanyamanga tata, nakanyamanga.
Yani obe ndiyo. Obe yoshi eteleli yani olole bile byoshi ete ndani ya chwinga yo. Ochombo tolo kinjiko kabisa.
Au bapa ni bana boba, bapa ni bana boba, ko bana boba.
Ehe.
Iniube.
Echere ko.
Iniube na.
Okay, taole.
Tulamuchu.
Nisikio bana shida.
Ndiyo, ndiyo.
Sawa sawa.
Okay.
Waike shibenge.
Asante shukuru.
Sawa sawa.
Ari hunda. Ari. Sema.
Chuba mbe itentangu yana na ujo mfuko utangushika wewe ole vitu ni mundi olocha. Umbe itinanyata mangu chuba shishi ane mumano mangu chuba le muchike manga na mumobe mukiba iwike ajabu sa.
Mbono nari ndio ambacho. Hatari kwa hatari mimi.
Bibi mwakile mwabe abe au kila saa inaongenu vi elo ite bino nongeni vi elo ite bino.
Nyakio mapita je, ndilo sije.
Kwa hiyo kwa mwafita na be ayi.
Ndume wani hivi, bitaro kwamba kanisa. Mama, sashe ya choya nyema kabisa ndume wani.
Sashe ya nyema sukari ino na no mule nchele ini ete abo pasu ila no hivi nyata nyata nchele uko oma sole nubi no le nchele olole vile
Na maana mambo tamaso na ndume wani mpaka watu wa wati mchele bila sa onya ta ndume wani. Yesu ndio tonge ore ya.
Unanyata watenda wa ula wa mama wahitajika faranga wahitajika laki laki male mo matano mamo wila wa mama ba balole vile bashongeze chinge chamsaidie mwicho tatizo na ushitangwanda ya ulya tule ukiwa na maswali manga manga chimo saa
Wahitajika laki ndume wani. Saa ndume wane mumatano tamasomo lakini ule wahitajika laki. Maana mumatano vi tamala hata imo. Ne wikirile uwezo wale amboka bio eke ndume wane. Na hobe iweke wategemea wale amboka.
ina maana ichimbalosele na chimbo chuwa ushichumbula mu matano ta ila ta imwe ndivyo mundi maanisha.